Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa mbinguni, Mungu uliye hai, Mungu ishie milele, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ambayo imekupendeza kwamba Baba tuweze kujifunza neno lako. Kwako ndiyo kuna maneno ya uzima. Nami Mungu ninaomba katika kipindi cha leo cha Bible study hii, Baba ukatusaidie ili kuweza kuelewa neno lako katika ufahamu na hekima yote ya rohoni, ili kwamba Mungu tuweze kujua maneno yale ambayo Bwana Yesu analionya kanisa, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Mtakatifu wa mbinguni, ninaomba Roho wako Baba akapate kusema nasi sote, akapate kutufunulia akili zetu, ili kwamba tuweze kuelewa maandiko. Ninaomba haya machache Mungu, nikikushukuru, nikikutukuza, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo imempendeza kwamba tuweze kujifunza tena neno lake, na kitu ambacho Mungu amekiachilia ni kuangalia ole saba za Bwana Yesu kwa waandishi na Mafarisayo. Ole saba za Bwana Yesu kwa waandishi na Mafarisayo wa sasa. Wakati wa Bwana Yesu kulikuwa na waandishi, kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na makuhani. Lakini kwa sasa wanaweza wasiwe wamebeba haya majina, lakini bado wakaketi katika kiti cha waandishi na Mafarisayo. Na kwa sababu hiyo maneno yale ambayo Bwana Yesu alikuwa anawaonya waandishi na Mafarisayo wa nyakati zile bado yana apply kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka uweze kuelewa zaidi, soma na kutafakari ile Mathayo sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Lakini Roho Mtakatifu ameniongoza tuangalie zaidi ole saba. Kwa hiyo tuangalie moja moja na kwa nini Bwana Yesu alisema alichokisema. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo 23 ule mstari wa kwanza, neno linasema hivi: Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake. Na kama ni mfuatiliaji wa Biblia utaona kwamba jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake na alivyokuwa anaongea na makutano ilikuwa ni tofauti. Ndio maana tukisoma ile Mathayo sura ya 23 unaona Bwana Yesu akiongea kwa mifano, halafu wanafunzi wake wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Wanamuuliza, kwa nini wasema nao kwa mifano? Na mahali fulani Bwana Yesu alikuwa anazungumza kitu, Petro akamuuliza akasema, mfano huo umeonena kwa ajili yetu sisi au kwa ajili ya wote? Kwa hiyo kuna namna ambavyo Bwana Yesu alikuwa, jinsi alivyokuwa anazungumza na makutano na jinsi alivyokuwa anazungumza na wanafunzi wake kulikuwa na utofauti. Lakini katika sura hii ya 23 tunaona maandiko haya, Bwana Yesu anawaambia makutano na Mafarisayo. Kwa hiyo ni onyo ambalo anawaambia wote. Kwa lugha nyingine anawaambia walioko kanisani, lakini sio hicho tu, hata walioko nje. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Wao walikuwa wanasimamia Torati. Kwa hiyo walikuwa wameketi katika kiti cha Musa. Alafu mstari wa tatu anasema hivi, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Watakayowaambia myashike na kuyatenda, kwa sababu watawaambia ambayo yapo kwenye Torati ya Musa, kwa sababu waandishi na Mafarisayo wameketi katika Torati ya Musa. Kwa Kwa hiyo watawaambia kile ambacho kipo kwenye Torati ya Musa, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Kwa hiyo wanachosema na wanachofanya ni tofauti. Halafu Bwana Yesu anaeleza zaidi. Mstari wa 4 anasema hivi, nao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Wanawatwika watu mizigo mabegani. Mizigo gani ambayo Bwana Yesu anaizungumzia? Anazungumzia swala la mapokeo, kwa sababu Biblia inasema kwamba tunatakiwa tujitwike nira ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nira ya Bwana wetu Yesu Kristo ni laini, lakini kuna nira nyingi. Kwa hiyo hawa wanawatwika watu mabegani. Halafu ule mstari wa 5 sasa anasema hivi, tena matendo yao yote, sio baadhi, anasema hivi, matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao. Halafu anaendelea, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba mambo yote ambayo wanayafanya, wanayafanya ili kutazamwa na watu. Wanaangalia watu watasema nini. Kwa hiyo kwa lugha nyingine watafanya vile vitu ambavyo kwa jinsi ya mwili machoni kwa watu vitaonekana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe wanachotakiwa ni kuangalia Mungu anasema nini. Mimi na wewe ambao tunafundisha neno la Mungu, lazima tuangalie kwamba Mungu anasema nini. Lazima tutafute kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu bila kuangalia wanadamu watasema nini, watafanya nini, watatufanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Injili sio kuangalia watu watasema nini, bali ni kumwangalia Bwana Yesu anasema nini kwa watu wake, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikufa kwa ajili ya watu. Lakini Bwana Yesu anazungumza na kuwaonya hawa makutano na waandishi kwamba, na kuwaonya makutano na wanafunzi wake kwamba waandishi na Mafarisayo kila wanachofanya wanafanya ili kutazamwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwao opinion ya mtu ni ya muhimu sana. Na kwa sababu hiyo, kama kuna vitu kwenye maandiko ambavyo yamkini vinaweza vikawa vigumu watu kuvipokea, maana yake hivyo vitu hawatakufundisha. Hivyo vitu watakaa kimya. Kwa sababu gani? Kwa sababu machoni pa watu havijapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaangalia mifano, utaona kwamba ndiyo maana kuna mambo kwenye Biblia ambayo hutasikia hata siku moja yakifundishwa. Kwa nini hayafundishi wakati Mungu ameyasema? Kumbe tunachotakiwa kuangalia ni wakati wote kujiachilia kwa Mungu na kuangalia Mungu anasema nini, Bwana Yesu anasema nini juu ya kanisa lake. Tuangalie Luka 16 ule mstari wa 15. Luka 16:15, neno linasema hivi, akawaambia, huyu ni Bwana Yesu, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele za wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Hatuwezi kutafuta kumpendeza Mungu na wanadamu at the same time, kwa pamoja. Lazima tuchague. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu na ile asili, ile carnal nature ile, ni kwamba ni asili ya kupingana na Mungu. Ndio maana neno linasema kwamba mwili wakati wote hupingana na roho. Na kwa sababu hiyo mambo ambayo yametukuka kwa mwanadamu wakati wote yatakuwa yale ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Na Yesu anasema kwamba hawa watu hawa wanajidai haki mbele za wanadamu. Wanataka waangalie kwamba wanadamu watawaonaje. Ndugu yangu mpendwa, itakusaidia nini ukipata kibali kwa wanadamu halafu Mungu akakukataa? Itakusaidia nini ukitukuzwa na wanadamu halafu Mungu akakukataa? Kumbe kinachotakiwa ni mimi na wewe kutenda ambayo ni mapenzi ya Mungu, ili kwamba Mungu mwenyewe akapate kututukuza kwa wakati wake, kwa sababu Biblia inasema kwamba tutakuja kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo lazima wakati wote tutafute kumpendeza Mungu, hata kama katika harakati za kumpendeza Mungu wanadamu watakwazika. Isikusumbue, acha wakwazike. Tuangalie Yohana 6, kitu gani kilitokea? Ukisoma Yohana 6, hasa yale maandiko ya mwisho yale, nitasoma mstari wa 60. Neno linasema hivi: basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Bwana Yesu kuna mambo alikuwa anawaambia wanafunzi wake ambayo yalikuwa ni magumu. Hawakutegemea atawaambia maneno ya namna hiyo. Na ukiendelea kusoma hiyo habari, unaona Biblia inatuambia kwamba baadaye wale wanafunzi wake wakaacha kufuatana naye. Mstari wa 66, kwa ajili ya hayo wengi miongoni, wengi, haisemi wachache, wengi wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Kwa sababu gani? Amewaambia kitu ambacho hawakuwa tayari kukipokea. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioko kwenye huduma wanaelewa, ni hasa kwa ambao wamepewa wito wa uchungaji. Ni wachungaji wangapi ambao wako tayari kukwambia maneno magumu ambayo yanaweza kukufanya uondoke? Wengi hawatakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna watu ambao wanaishi maisha ya dhambi, watu ambao wanatenda dhambi, lakini watu hawakemei hizo dhambi, hawakemei huo uovu. Biblia inasema katika Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 11 inasema kwamba msishirikiane na matendo ya giza, bali myakemee. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuyakemea bila kuangalia watu watatuonaje, watu watafanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu waliacha kumfuata Bwana Yesu, ndugu yangu mpendwa, isikusumbue. Isikusumbue, maana yake hata wewe na mimi wataacha kutusikiliza. Lakini tunachotakiwa ni kuisema kweli ya Mungu jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hizi ole saba. Ole ya kwanza. Ole ya kwanza ni ole ya kuwafungia watu ufalme wa mbinguni. Ni ole ya kuwafungia watu ufalme wa mbinguni. Ukisoma habari ya huduma ya Bwana Yesu, utaona kwamba shetani sio ambaye alikuwa anafungia watu ufalme wa mbinguni, sio ambaye alikuwa anafungia watu kuingia katika ufalme wa mbinguni, bali Bwana Yesu alisema wazi kabisa kwamba waandishi na Mafarisayo ambao wameketi katika kiti cha Musa, maana yake walikuwa wameketi katika Torati, ambao sasa katika dispensation ya leo ni wale ambao wanalifahamu neno la Mungu, wana nafasi katika, unaweza kusema katika makanisa au katika madhehebu, wana nafasi kabisa. Kipindi hiki ilikuwa ni masinagogi, sasa hivi ni makanisa, wanaita kanisa, lakini sitaki kwenda huko. Kanisa, tafsiri ya kanisa kibiblia na kile ambacho watu wanaita leo kanisa ni vitu viwili tofauti tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni somo lingine, Mungu akifungua mlango tutakwenda kuangalia. Lakini hawa watu, ukisoma Mathayo ile 23 mstari wa 13 inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Kumbuka hawa kila wanachofanya walikuwa wanafanya ili kutazamwa na watu, walikuwa wanatafuta utukufu kwa wanadamu. Ndio maana Bwana Yesu anasema wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie.
wala wanaoingia hamwachi waingie. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maandiko mazito kutoka katika kinywa cha mwana wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema kwamba ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Alafu anawaambia hivi, kwanza ninyi wenyewe hamuingii. Halafu kibaya zaidi ni kipengele kile cha mwisho, wala wanaoingia hamuachi waingie. Sasa tuangalie haya inafanywaje. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanyika ni yanawekwa mapokeo ambayo yatakulazimu kutangua neno la Mungu. Utawekwa mfumo au mapokeo ya wanadamu ambayo yanakulazimisha kutangua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano mingi, lakini naweza nikakupa mfano ambao ni labda mfano wa wazi kabisa. Tuchukulie mfano mdogo katika jambo la sadaka. Biblia imeweka wazi kabisa kwamba sadaka lazima wakati wote iwe ya siri. Lazima unapotoa sadaka lazima iwe siri, kwa sababu hutafuti utukufu kwa wanadamu. Mimi na wewe hatutoi sadaka ili kwamba wanadamu wajue tunatoaje, bali tunatoa ili kwamba Mungu ajue jinsi tunavyotoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia imeweka wazi kabisa kwamba utoaji wa sadaka lazima uwe wa siri. Sasa angalia, ukipewa mfumo ambao unakulazimu kufanya sadaka yako ikawa ya wazi, maana yake neno la Mungu limetanguliwa. Sasa wewe uko katika, unaweza kusema kwamba uko njia panda. Je, ufuate huo mfumo ambao kabisa umetangua maandiko au ufuate kile ambacho Mungu amesema? Sasa angalia, ukifuata ule mfumo ambao mwanadamu ameweka kwa kutangua neno la Mungu, kitu ambacho kinatokea kwako ni kwamba mlango wa ufalme wa mbinguni unakuwa umefungwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa ufalme wa mbinguni unakuwa umefunga kwako, kwa sababu lazima tuishi kwa kile ambacho Mungu anasema, sio kwa kile ambacho wanadamu wanasema. Kama wanadamu wanasema, basi waseme kilichoko kwenye maandiko, kwa sababu kila andiko lina pumzi ya Mungu na lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo lazima maandiko ya Mungu yasemwe na kufundishwa jinsi yalivyo. Lakini Bwana Yesu anatoa ole ya kwanza kabisa, anasema hivi kwamba ninyi mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie. Na sio hiyo, ni katika mambo mengi tu. Inawekwa mifumo ambayo inakulazimu kufanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana inapofika kwenye mazingira kama hayo, kitu ambacho mimi na wewe tunatakiwa kufanya ni kutoka Babeli. Biblia katika Ufunuo ile sura ya 18 ule mstari wa 4 inasema hivi: kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, tokeni huko watu wangu, msishiriki dhambi zake, mkapata mapigo yake. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo maandiko ya Mungu yanatanguliwa, halafu unawekwa mfumo ambao unatangua maandiko, kitu ambacho mimi na wewe tunatakiwa ni kutoka Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiweka mzigo wa kuomba, omba. Lakini ukiona watu wanatangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo, halafu na wewe ukayashika mapokeo, ukawasaidia kutangua amri ya Mungu, mlango wa ufalme wa Mungu unakuwa umefungwa. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, yeye anipendaye ni yule ambaye anayashika maneno yangu. Bwana Yesu anasema anayenipenda ni anayeyashika maneno yangu, ni yule ambaye anashika maagizo ya Bwana Yesu. Na kwa sababu hiyo yakiwekwa mapokeo ambayo yanatangua maagizo ya Bwana Yesu, halafu ukayafuata yale mapokeo, Huwezi kulishika neno la Mungu, siwezi kulishika neno la Mungu, na ufalme wa mbinguni unakuwa umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ole ya kwanza. Ole ya pili ni kula nyumba za wajane. Mathayo 23:14. Mathayo 23:14. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane. Mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Kuna ole mbili ameziweka hapa. Kwanza ameweka ole kwamba mnakula nyumba ya wajane. Kwa hiyo hiyo ina adhabu yake. Badala ya kumtunza mjane, mnataka mjane awatunze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema ole. Halafu anasema hivi, ole nyingine ni ole mbili zimeunganishwa katika mstari mmoja. Anasema hivi, na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Hawasali sala ndefu kwa sababu wanatafuta mahusiano na Mungu, bali wanasali sala ndefu ili waonekane ni wa kiroho. Bwana Yesu anasema hivi, kwa sababu hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Kwa sababu mnafanya hivi si kwa sababu ya mahusiano mlio nayo na Mungu, bali ni kwa sababu mnataka wale walioko nje waone mnasali sala ndefu. Kumbuka ule mstari wa 5, Biblia inasema hivi. Biblia inasema kwamba kila wanachokifanya wanafanya ili kutazamwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano wa sala ya Farisayo. Luka 18 mstari wa 11. Nisome kuanzia mstari wa 10. Luka 18:10 nasema hivi: watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Anasema anafunga mara mbili na anatoa zaka. Kwa sababu hiyo ni bora kuliko hawa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa wanyang'anyi wao hawafungi mara mbili kwa juma. Hawa wazinzi yamkini hawafungi mara mbili kwa juma. Kwa hiyo anamshukuru Mungu kwamba mimi sio kama hao. Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi ni mtakatifu, sio kama wale wengine. Mstari wa 13. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Mungu anatuonesha jinsi ambavyo tunatakiwa twende mbele zake. Tusiende kama huyu Farisayo ambaye anakuambia mimi niko vizuri, wengine wote ni wabaya. Bali twende kwa kunyenyekea, kwa kushuka, tukikubali kwamba sisi ni wenye dhambi. Twende na kuomba Mungu atusamehe, lakini pia toba itoke ndani ya moyo na tumaanishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema hivi, Mafarisayo wanasali sala ndefu, na kwa sababu wanasali sala ndefu, hukumu itakuwa kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badala ya sala ndefu kufanya mtu awe na mahusiano mazuri na Mungu, sala ndefu inachoongeza ni moto wa Jehanamu. Huyu ni Bwana Yesu anaongea, sio mimi nayeongea. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno mazito. Tuangalie ole ya tatu. Ole ya tatu ndio mbaya zaidi. Yaani ni ole ambayo inaumiza, mimi binafsi inaniumiza sana moyo wangu, inaniumiza sana moyo wangu hii ole ya tatu tunaoipata katika Mathayo 23 mstari wa 15. Ni maandiko ambayo yanaumiza. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu mmoja, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanum mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ni maandiko ambayo yanaumiza. Bwana Yesu anasema kwamba waandishi na Mafarisayo wanazunguka kila mahali kwa ajili ya kutafuta mtu, halafu wakishampata huyu mtu wanamweka sasa katika himaya yao, halafu wanapanda mbegu mbaya ndani ya moyo wake, wanapanda magugu ndani ya huyu mtu kiasi kwamba huyu mtu anakuwa mwana wa Jehanum mara mbili kuliko wao wenyewe, anakuwa mara mbili zaidi kuliko kabla ya kukutana na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya wao kumuongoza katika njia iliyo sahihi ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo, wanamuongoza katika njia ambayo inafanya awe mara mbili zaidi kuliko wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko ambayo binafsi yananiumiza. Kwa sababu gani? Huyu ni mtu ambaye anamtafuta Mungu, ni mtu ambaye anautafuta uzima wa milele, halafu anaangukia kwenye mikono ya waandishi na Mafarisayo. Haijalishi siku hizi wanaitwa jina gani. Halafu sasa hawa wanamfanya huyu mtu ana qualify kwenda Jehanamu mara mbili zaidi kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini watu ambao wako kwenye mapokeo ya kibinadamu ni wagumu sana sana kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mathayo 23:15. Kwa sababu ya Mathayo 23:15. Kuna namna ambavyo katika ulimwengu wa roho magugu yanapandwa ndani ya moyo, halafu sasa yale magugu yanaubadilisha moyo wa mtu to the point kwamba wanakuwa wana wa Jehanamu mara mbili kuliko wale walio wavuta. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho binafsi kinaniumiza sana sana, kwa sababu kuna watu kabisa ndani ya mioyo yao wanamtafuta Mungu, halafu sasa wanaangukia ndani ya wanaangukia mikononi mwa waandishi na Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ole ya tano. Ole ya tano ni ole inayohusiana na viapo. Ole inayohusiana na viapo. Mathayo 23:16 mpaka 22. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mna ole wenu viongozi vipofu. 16. Ninyi msemao mtu aliyeapa kwa hekalu si kitu, bali aliyeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu! Maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu liitakasayo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi! Maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au madhabahu itakasayo sadaka? Kikubwa ni kile kinachotakasa kingine. Na kwa sababu hiyo anayeapa kwa kidogo anakuwa ameapa kwa kikubwa, na anakuwa ameapa kwa yule ambaye yuko juu ya kile kikubwa kinachokitakasa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umedaka hiyo. Mstari wa 19, 20. Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Unapoapa katika madhabahu, unakuwa naturally umeapa kwa vyote vilivyoko juu ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kumbuka, sio kila madhabahu ni ya Mungu. Kumbuka hicho kitu. Kuna madhabahu za shetani. Kwa hiyo unapoapa katika madhabahu, unakuwa umejifunga katika vyote vilivyo juu ya hii madhabahu, na hii ni ukijumlisha na shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na vitu vyote vilivyo juu yake, naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo. Kwa hiyo kwanza anaapa kwa hekalu na kwa yeye akaaye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaapa kwa hekalu na kwa yeye akaaye ndani yake. Sasa swali, ambaye yupo katika hekalu hilo nani? Kama ni shetani, maana yake hicho ni kiapo ambacho kinakwenda kwa shetani. Ndiyo maana kama wewe ni msomaji wa Biblia, utaona Biblia imekataza kuapa. Bwana Yesu amekataza kabisa kuapa. Anasema usiape kabisa. Maneno yenu yawe ndiyo, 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 sio, sio. Anasema hivi, mengi yanayozidi hayo yanatoka wapi? Yanatoka kwa shetani. Sio mpango wa Mungu watu wawe wanakula viapo, kwa sababu viapo vinafunga nafsi. Kwanza anajifunga katika madhabahu, anajifunga kwa aliye juu ya madhabahu. Kwa hiyo kama kuna principalities ambazo zipo juu ya madhabahu, maana yake anakuwa amejifunga pia katika hizo principalities. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuna maandiko mengi ambayo naweza nikakupitisha kwenye madhabahu. Unajua ni rahisi kuingia kwenye maandiko ya Agano la Kale na kwenda na kuanza kuangalia, lakini kumbuka Bwana Yesu kitu alichokisema. Alisema hivi, usiape kwa chochote kile. Haijalishi kitu kinaonekana kizuri kiasi gani. Bwana Yesu anasema usiape. Ndio maana Bwana Yesu alipokuwa anawatia mafuta mitume wake watakatifu, kitu gani aliwaambia? Aliwaambia nendeni mjini subirini. Wakawa wanasubiri, wanaomba, Roho Mtakatifu akaja. Baada ya hapo wanaenda kwenye huduma. Hawakuanza kuwekwa na kupewa viapo. Hawakuanza kupewa viapo. Viapo havitoki kwa Mungu, especially viapo vinavyomfunga mtu kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone kabisa kwamba viapo ni mpango kabisa wa shetani, kwa sababu anajua mtu akishafungiwa kwenye madhabahu anakuwa tayari ameapishwa juu ya yule ambaye yuko juu ya hii madhabahu. Sasa shida ni kwamba kuna madhabahu za shetani. Kwa hiyo mtu anaapa kwa madhabahu ya shetani. Kwa sababu hiyo anakuwa amejifunga. Kwa hiyo kumtumikia Mungu tayari kunakuwa limited, kwa sababu tayari kuna kiapo ambacho amekwisha kukifanya na shetani, kwa kujua au kwa kuto kujua. Haijalishi kwa kujua, haijalishi kwa kuto kujua. Ni wajibu wangu mimi na wewe kufuatilia maandiko yanasema nini. Kila kilichoko kwenye maandiko ni wajibu wangu mimi na wewe kukifuatilia. Kwa tusiposoma alafu tusijue vitu, haina maana kwamba Mungu atachukua hiyo kama excuse. No. Kwa hiyo lazima tunamwona Bwana Yesu akiwaambia ole wenu Mafarisayo, kwa sababu hawa walikuwa wanawapisha watu, walikuwa wanawafanya watu wale viapo, ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kitu gani kinaendelea leo? Watu wanalishwa viapo. Ndio maana kama kuna viapo umepewa, umelishwa, unatakiwa uvitangue, kwa sababu usipotangua hivyo viapo, uwe na uhakika kuna kiwango fulani cha wewe kutembea na Mungu utazuiliwa. Haijalishi hicho kiapo kilikuwa ni kizuri kiasi gani. Twende ole ya tano. Ole ya tano ni ole tunaoipata katika Mathayo 23 na 20.
23 mstari wa 23 na 24 inaenda kwenye masuala ya sadaka. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Alafu Bwana Yesu anamalizia anasema hivi, viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Maneno mazito. Huyu mtu anachuja mbu halafu anameza ngamia. Lakini angalia hiyo ole imetoka wapi? Ole hii tunaiona kwa sababu imebadilisha kipaumbele cha Mungu. Hawa Mafarisayo na waandishi wameweka kipaumbele katika zaka, wameweka kipaumbele katika sadaka kuliko mambo ya sheria. Sasa kumbuka kwamba Bwana Yesu alipokuwa anafundisha hapa, na yeye pia alikuwa chini ya sheria. Alikuwa anawafundisha watu ambao wako chini ya sheria, lakini pia na yeye mwenyewe alikuwa chini ya sheria. Hakuja kutangua torati bali kuitimiza. Kwa hiyo hapa alikuwa hasemi na kanisa, alikuwa anasema na walio chini ya sheria, kwa sababu sheria mpaka hapa ilikuwa bado haijagongomewa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ni kitu kingine, lakini nataka uone kwamba hawa ni wanafiki, wanabadilisha kipaumbele cha Mungu. Kwa Mungu, mahusiano yangu na Mungu, mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu zaidi kuliko sadaka. Ndio maana maandiko mahali fulani Bwana Yesu alisemaje? Alisema hivi, aliwauliza Mafarisayo na waandishi, akasema, nendeni mtafute maana ya neno hii, nataka rehema wala si sadaka. Akamwambia hivyo. Kwa Mungu sadaka sio kipaumbele, ila mahusiano yetu sisi na Mungu ndiyo kipaumbele cha kwanza. Upendo wetu kwa Mungu ndiyo kipaumbele cha kwanza, ili kwamba kama tunatoa sadaka, basi tutoe sadaka kutoka katika ule msingi wa upendo. Lakini pale ambapo sadaka na mambo ya zaka yanakuwa kipaumbele kuliko sheria ya Mungu, kuliko kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuliko kuishi maisha ya utii wa neno la Mungu, kuliko kuishi maisha ya imani kwa Mungu, kuna shida mahali. Na Bwana Yesu anasema ole wenu ninyi mnaofanya hivyo. Anasema ole wenu mnawafanya watu wajihesabie haki katika zaka. Ndio maana ishu ya zaka leo ni mjadala mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamepewa kipaumbele sana sana kwenye zaka kuliko kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe kipaumbele cha kwanza kinatakiwa kiwe katika ufalme wa Mungu. Kipaumbele cha kwanza ni kuishi yale maisha ya utakatifu, kuishi yale maisha ya kumpendeza Mungu, kuishi maisha yale ambayo ni tunayatenda mapenzi ya Mungu, kuishi maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kweli yote, na katika kuenenda katika upendo na kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunatoa sadaka kwa kadri Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utoaji wa kibiblia. Wengine mnaweza mkawa mmewahi kuona tumejifunza kuhusu sadaka. Sadaka ya kwenye Agano la Kale na Agano Jipya ni tofauti. Kwenye Agano Jipya sadaka ina gharama zaidi kuliko Agano la Kale, hata katika mambo ya kimwili. Maana yake hata katika kutoa pesa katika Agano Jipya ni gharama zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima usikie Roho Mtakatifu anakuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale ulikuwa unaangalia sheria inasemaje. Sheria inasema toa 10%, kwa unapeleka 10% kwa sababu uko chini ya sheria. Katika Agano Jipya ni tofauti. Unasikia Roho Mtakatifu anakuambiaje. Roho Mtakatifu akisema mpelekee maskini yule 20%, unapeleka 20%. Roho Mtakatifu akisema peleka 10% katika madhabahu ile, unapeleka. Akisema mpelekee mtumishi fulani, mchungaji fulani 50%, unapeleka. Huo ndio utoaji wa kwenye Agano Jipya. Ni unasikia sauti ile ambayo Mungu anakwambia, sio kwenye sheria. Lakini angalia leo swala la zaka tu, jinsi ambavyo linaleta shida. Na waandishi na Mafarisayo walichofanya, wamefanya zaka na sadaka imekuwa kipaumbele zaidi kuliko mahusiano ya watu kwa Mungu. Ndio maana leo tuna watu wengi ambao wanaenda kusali, wanapeleka sadaka, wanaishi maisha ambayo ni maisha ya dhambi. Kumbe tunatakiwa tuwaonye kuhusu dhambi, waache kwanza dhambi. Tunatakiwa kwanza tuwahubirie waweze kutubu, waweze kumrudia Bwana Yesu. Ndipo sasa wakishakuwa katika mstari sawa na Mungu, ndipo wapeleke sadaka. Kwa sababu gani? Kama hawako mstari mmoja na Mungu, Mungu hapokei sadaka. Unasema unaitoa wapi? Angalia sadaka ya Kaini, Mungu hakuipokea kwa sababu Kaini mwenyewe hakuwa sawa na Mungu, na kwa sababu hiyo sadaka yake hakuipokea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuoneshe maandiko ambayo hutayasikia yakihubiriwa kanisani, ila yapo. Methali 21:27. Hutasikia haya maandiko yakihubiriwa, mara chache sana, ni watumishi wachache watahubiri haya maandiko. Methali 21:27. Sadaka ya wasio haki ni chukizo. Kwa hiyo kabla ya kupeleka sadaka, shughulika kwanza na Mungu. Usipeleke sadaka wakati hujakaa sawa na Mungu. Tusipeleke sadaka wakati mahusiano yetu na Mungu hayako sawa, kwa sababu Mungu hatoipokea hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema katika Mathayo ile sura ya 6, anasema hivi, anasema kitu kimoja katika ile Mathayo sura ya 6. Nafikiri sio Mathayo 6. Kuna maandiko ambayo Bwana Yesu anasema hivi, sikuiandika. Anasema hivi, anasema ukiwa na sadaka halafu ukaja kuona kujua kwamba una neno na jirani yako, ni Mathayo 5. Mathayo 5:23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka. Anasema usitoe sadaka wakati hujapatana na ndugu yako. Sasa hii hapa ni typology ya sisi kupatana kwanza na Mungu, kwamba mimi na wewe tusitoe sadaka mpaka kwanza mahusiano yetu na Mungu yako sawa. Mahusiano yetu na Mungu yakiwa sawa, ndipo tunaweza tukatoa sadaka, kwa sababu Biblia inasema kwamba sadaka ya mwenye ya asiyo haki ni chukizo mbele za Mungu. Sasa kwa nini mimi na wewe tupeleke machukizo mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hicho ni kitu ambacho Mafarisayo na waandishi hawakufundisha kabisa. Hawakufundisha kabisa. Na kuna sababu kwa nini hawakutaka kuingia huko. Tuangalie sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni kwamba wale watu tunaipata katika sura ya Luka 16 mstari wa 14. Luka 16:14. Neno la Mungu linasema hivi: basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Waliyasikia wapi? Hayo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anayasema. Biblia inasema kwamba Mafarisayo walikuwa wapenda fedha. Hawa ni watu ambao walikuwa wanapenda fedha, na kwa sababu hiyo walikuwa wanatumia mlango wa sadaka kwa ajili ya kupata pesa.
Kwa hiyo walikuwa hata kwenye sadaka kuna vitu ambavyo hawakufundishi, kuna vitu ambavyo hawakuambii. Ndio maana wao walikuwa wanapokea tu sadaka zozote zile, na ndio kitu ambacho kinaendelea leo. Ni mara chache sana utasikia mtumishi anasimama kwenye madhabahu na kusema wale ambao mahusiano na Mungu hayako sawa wasilete sadaka. Ni mara chache, kwa sababu watu wanapenda pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo walikuwa ni wapenda pesa, ndio maana walitumia lango la sadaka kwa ajili ya kukusanya pesa, na ndio kitu ambacho kinaendelea katika kanisa la leo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza walikuwa wapenda pesa, lakini sababu ya pili tunaipata katika Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 11 mpaka 14. Naweza nikasoma mistari michache. Yohana 10 mstari wa 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Huyu ni Bwana Yesu. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara, anasema hivi, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu akija, mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Nitaka uone kwamba kuna watumishi wa mshahara ambao mambo ya kondoo si kitu kwake. Kwa hiyo maisha yako ya kiroho sio kitu kwake. Unaenda jehanamu, huendi jehanamu, haimsumbui. As long as unapeleka kitu kwenye kitunga, ndicho anachoangalia. Biblia inawaita hao wa mshahara. Inasema hivi, wapo wa mshahara ambao maisha yako ya kiroho hayamsumbui. Unaishi maisha ya dhambi, hauishi maisha ya dhambi, haimsumbui. Lakini kumbe sifa za mchungaji mwema, anatakiwa hata autoe uhai wake kwa ajili ya kondoo. Maana yake anatakiwa ajitoe kwa ajili ya wale kondoo, ili kwamba asipotee hata mmoja. Bwana Yesu alisema mahali fulani, akasema hivi, na mapenzi yako ndiyo haya, kwamba katika wale ulionipa nisimpoteze hata mmoja. Bwana Yesu alihakikisha wale aliopewa hawapotezi. Tunaona pia mfano huo kwa Daudi. Daudi alikuwa anajitoa, anaua simba, anaua dubu kwa ajili ya kondoo, ambayo inatuonyesha jinsi ambavyo mchungaji anatakiwa kufanya. Maana yake mchungaji lazima aangalie kwanza maisha yako ya kiroho. Hicho ndio kitu cha kwanza na cha muhimu kuliko vyote, kuliko hata sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo hutakuta wengi wanafanya. Biblia inatuambia kuna watumishi wa aina tatu. Kila mtumishi, kila mtu ambaye anasema kwamba ni mtumishi wa Mungu, lazima, hasa kwa wachungaji, anaangukia katika haya makundi matatu. Kundi la kwanza, mchungaji mwema. Maana yake kama Bwana Yesu, maana yake yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Huyo ndiye mchungaji mwema, na ndiyo sifa za mchungaji mwema, na wa hivyo ni wachache. Tunaona kina Paulo jinsi ambavyo walikuwa wako tayari hata kufa. Tunaona mitume walikuwa wako tayari hata kufa, lakini wataendelea kuihubiri kweli ya Mungu. Kwa hiyo wale walikuwa ni mitume, lakini unaweza ukaweka kwenye kundi la wachungaji wema. Kundi la pili linapatikana Mathayo 7:20-15. Jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ni mbwa mwitu wakali. Sasa nimezungumzia manabii, lakini ni zaidi ya manabii. Watumishi wale ambao wanavaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Maana yake kwa nje wanavaa mavazi ya kondoo, lakini lengo lao kabisa ni kutawanya kundi. Hilo ni kundi la pili.
Wengi wapo kwenye kundi la tatu ambalo ni mtu wa mshahara. Wengi wanaangukia hapa. Wengi ni watu wa mshahara. Ni kwamba ule utumishi ndiyo kazi yake, ndiyo inayomletea kipato, ndiyo inafanya apeleke watoto shule, ndiyo inafanya ajenge nyumba au akae kwenye nyumba. Ni kwamba ile ni ajira kama ajira nyingine. Wengi wako hapo. Wengine wanaenda kwenye utumishi kwa sababu mtaani ni kugumu, kazi hazipatikani. Kwa hiyo anachomoka kwenda kusoma Biblia ili awe mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu anajua anaweza akapata kanisa likampatia nyumba, likamlipa, akalisha familia, wanasema maisha yakaenda. Huyo anaitwa mtu wa mshahara, na ni mtu ambaye mambo ya kondoo sio kitu kwake. Ndio maana leo unaweza ukaona watu wanaangukia sana kwenye mikono ya manabii wa uongo, lakini wachungaji wametulia tu, wanawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yeremia 23, Yeremia 23, Mungu anatangaza adhabu kwa wachungaji. Inakuja ole, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Halafu unaweza ukaendelea kusoma kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajamwadhibu nabii wa uongo, mbwa mwitu ambaye amemchukua kondoo, Mungu anamwadhibu kwanza mchungaji ambaye ameshindwa kumlinda kondoo na mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni tofauti kama kondoo mwenyewe akimkimbilia mbwa mwitu, hicho ni kitu kingine. Na siku hizi tunaona kondoo wengi wanakimbilia kwa mbwa mwitu, wanatoka kabisa kwa wachungaji wanakimbilia kwa mbwa mwitu. Lakini nataka uone kuna haya makundi matatu. Halafu Bwana Yesu anatoa ole. Anatoa ole ambayo inalenga sadaka. Anasema mmebadilisha kipaumbele, mmefanya sadaka kuwa ya muhimu kuliko mambo ya adili, mambo ya sheria, mambo ya imani, mambo ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ole ya sita. Ole ya sita ni ole katika utakatifu. Mathayo 23, 25 na 26. Ole katika swala la utakatifu. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Mstari wa 26. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe. Safisha kwanza ndani ya kikombe. Kwa sababu gani? Unapokuwa unakunywa maji, maji tunaweka ndani ya kikombe. Kwa hiyo ndani panatakiwa pawe pasafi. Kumbuka kwamba maji pia ni neno la Mungu. Kwa hiyo kama ndani ni pachafu, maji yale yanachafuka, lile neno nalo pia linakuwa ni chafu, na linapoingia ndani linauchafua mwili, lina unajisi mwili. Anasema ole wenu. Anasema hivi, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Sasa haya maandiko na ule mstari wa 27 vinaelekeana. Kwa hivyo unaweza ukaviunganisha ikawa ole moja, kwa sababu hapa tunaona sasa ole kwa sababu ya uovu. Ole kwa sababu ya uovu. Uovu ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya kukosa utakatifu. Mathayo 27, 23 mstari wa 27 na 28 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, Bali kwa ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tulikotoka. Bwana Yesu alisema hivi, hawa watu kila kitu wanafanya ili kutazamwa na watu. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba kwa nje watu wanawaona kwamba hawa ni watakatifu, watu wanawaona kwamba hawa ni wenye haki. Lakini Biblia inasema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa sababu mnaonekana watakatifu, mnaonekana mko safi, kumbe mmejaa maasi na uovu wa kila namna. Halafu ukiendelea kusoma ule mstari wa 33, Yesu anatuambia sasa kwa nini hawa Mafarisayo na waandishi walikuwa wanayafanya yote haya. Anasema hivi, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa hiyo Mafarisayo walikuwa majoka, walikuwa wana wa majoka. Sasa nini maana ya kuwa mwana wa joka? Baba yao alikuwa Shetani, sio Mungu. Unaweza kuangalia Yohana sura ile sura ya 8, unaona Yesu akizungumza na watu akiwaambia baba yenu ni Shetani, akiwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji naye alisemaje? Katika Mathayo 3 ule mstari wa 7 alisema hivi, Mathayo 3:7, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, kule kule, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Bwana Yesu asifiwe. Nitaka uone kwamba hawa walikuwa ni wana wa majoka. Sasa kwa siku hizi wanaweza asiitwe Mafarisayo, wanaweza wakawa na majina mengine, lakini kama wanafanya haya ambayo tumeyasoma kwenye Biblia, wao nao pia ni majoka na wana wa majoka. Na Bwana Yesu anasema mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuonya mimi na wewe katika utumishi, hata siku moja tusiangalie watu wanasemaje. Hata siku moja tusitafute utukufu kwa wanadamu. Hata siku moja tusitafute kuwapendeza watu. Hata siku moja tusijaribu kutangua maandiko ili kuaccommodate watu, interest za watu.